Oe Kibendu.
Oh, official nakuja.
Wagwa unazingua ujue.
Nakuja mwanangu, dakika 2 tunamalizia sasa hivi nakuja hapo kichangu.
Usiwe kama mwanaume Kinondoni basi naye mshikaji wangu basi. Ndio unajiangalia kwenye vioo mshikaji wangu. Umetoka ujiona kama upo smart au?
Mimi kuna issue naitafuta hapa, kuna zana mwanangu sijui iko wapi kichangu.
Haya poa basi.
Shemeji. Mama.
Poa vipi shemeji?
Safi. Nilipo naona leo umekuja kutembelea.
Ngoja kumfuata mwanangu twende harakati.
Wenzetu mwanangu.
Vipi wewe?
Bwana kwaje mama mtu?
Safi.
Sasa umechelewa kichangu.
Si unajua shemeji yako alivyo. Kaniagiza tangu muda huu ananituma tuma tu, sasa hivi ndio nimeamua nije. Samehe tu mpenzi wangu.
Baridi. Wasema nini mwanangu? Kama vipi mwanangu, mimi nitakucheki kichangu, mimi ngoja niongee na shemeji yako basi.
Haya yote umetaka wewe. Batende kwenye kazi kuna kanda unazunguka zunguka unafunua funua vyombo tu. Fresh.
Sasa mwanangu, mbona unaleta lawama sasa?
Wewe mimi mwanangu lazima nikuelekeze wagwani. Kuna feli. Sema tutaongea. Sio wewe ushaniambia utanipigia? Tutaongea. Basi poa, haina noma. Shemeji kweli?
Mzuri nimechoka kama nini.
Yaani kwa ndani shaka tatamani nimekusikilizia kishenzi kichangu.
Umekata tamaa wakati nimekwambia nakuja.
Sasa nimekaa kishenzi na kusubiria hapa. Afu dakika ya mwisho utokee sasa ndo ni nani anakuja mwanangu ile na magani vipi ananipangilia mazingira mengine.
Kwa hiyo wewe mwenyewe shemeji yako mjui. Yaani ukimwambia una safari anatunga mikazi. Yaani hapa nyewe kanichelewesha kanituma. Ndio sasa hivi nimepata muda wa kuja.
Lakini wewe mwenyewe si unajua kabisa kwamba ratiba ndio ipo hivi kwamba unakuja mapema afu dakika ya mwisho mambo ni mengi.
Lakini mpenzi, nimesha kuomba msamaha.
Sawa. Mimi nimekusamehe, afu nisipokusamehe nitamsamehe nani mwingine?
Ndio hapo nashangaa.
Sema nini? Si fresh hapo.
Fresh.
Jana fanya kitu kimoja. Ngoja vipi? Naanza kula.
Si ndio kwanza nimefika jamani. Kwa si nipo.
Chelewa chelewa unamkuta mwana si wako. Nature hali nakupa hiyo.
Unaanza.
Mapema tu. Tukianza kusubiriana hapo utasikia simu imepigwa, wewe mamako hapa sijui uko wapi, mambo ndo sio. Jazarau. Nisikilize. Ngoja niingie toilet hapo nakuja.
Sawa, ila usichelewe sasa. Nikusaidie.
Nyama. Basi huyo.
Unaanza. Vua na mibuti yako basi.
Bana, ile alivukage ile likishavaliwa ujue hapo ujue kuna mipango inaenda kufanyika. Waoni, muone bwana Lamso pale kananilio. Kakasirika bana.
Si umemkera?
Wewe niache nyama.
Kwa mimi nyama?
Sio nyama, nyama mtu.
We, tulia hapo hapo. Wapi? Wanakwenda wapi? Eh? Ah, njoo hapa. Sogea hapa. Hivi Shinuna, unanichukuliaje?
Unanichukulia mimi bwege, si ndio? Au unanichukulia mimi fala, si ndio? Mimi na matatizo gani? Au mimi nina kasoro? Ndio maana unahitaji kuja geto kwangu, si ndio?
Hapana Lamso, wala hata usinifikirie hivyo. Ni mambo tu yaliingiliana, lakini sio kwamba nilikuwa sitaki kuja kwako. Naomba unielewe please, nakuomba mpenzi wangu.
Mimi naona chizi, si ndio? Au unanichukulia mimi bwege, si ndio? Mara ya mwisho mimi nakutumia pesa ili uje geto. Alafu unaniambia dada yako amekuagiza. Wakati nataka pesa zangu. Unajua kama dada yako atakuagiza?
Ah, bwana Lamso, alafu usikiliza. Unajua hapa ni barabarani watu wanapita, alafu unapaza sauti sana. Unajua unanitia aibu Lamso. Kwani mimi hapo nilichokiongea kipi ambacho huwezi ukanielewa? Lakini mpenzi wangu, mimi si nimekwambia nakuja, mniamini au?
Yaani Shinuna, leo sitaki kukuelewa kwa chochote wala kwa lolote. Yaani leo mguu wako, mguu wangu mpaka geto.
Ashi, nakumbuka ile juzi ulivyokuja ulichukua dusko langu. Niliweka hapa. Naongea na wewe. Bwana. Yaani mimi nimetoka sasa hivi tu mwanangu umelala au sio? Eh? Oe. Kwa naleta matani au sio? Oe. Nisikilize. Oe. Oe. Wenashi. Wewe usiniletee masuala hayo ujue kichangu. Hizo pigo unazoniletea mimi simaandishi ujue blood. Oe. Hii. Nisikilize Nashi. Kama ungekuwa hutaki kuja geto kwangu usingekuja ujue. Fanya masiara yote lakini masiara kama hayo ndio dharau. Nakwambiaga kabisa kichangu. Oe. Kwa nini Mungu umeruhusu litokee hili? Nimekukosea nini mimi? Mbona kama mikosi kwangu? Eh, nani nikimwambia hili mimi ataniamini? Eh, Mungu. Ah. Nashi, kama ulijua litatokea hili, kwa nini hujaniambia mama mtu? Umenikosea sana Nashi. Yaani kama ningejua nisingekwambia uje. Da. Mwenyezi Mungu, nitafanya nini mimi sasa?
We. We Shinuna, una matatizo gani? Sina kuuliza wewe una matatizo gani?
Dada, yani kitu nilichokiona leo sijawahi kukiona kabisa, yani sijawahi kukiona.
Hicho kitu kitu gani?
Nimekutana na Lamso,
Ramso? Huyo Ramso ndo nani?
ni mtu wangu. Lamso alikuwa ananitumia sana pesa zake ili niweze kwenda kwake, lakini mimi sijawahi kwenda kwake hata siku moja. Sasa leo nimekutana naye, akawa ananilazimisha niende kwake, mimi nikawa sitaki. Sasa katika purukushani nikamchomoka, nikaanza kukimbia. Wakati ananikimbiza nikaingia chumbani kwa Kibendu. Yaani dada, huwezi amini nilichokuta ndani kwa Kibendu.
Shinuna! Shinuna!
Yaani dada, huwezi amini nilichokuta ndani kwa Kibendu.
Shinuna! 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 Shinuna, mdogo wangu. Mdogo wangu Shinuna, amka. Shinuna! Shinuna, amka basi.
Wewe vipi mwanangu?
Fresh kaka.
Fresh vipi sasa kichangu? Nakuona una begi mwanangu, afu unafunga mlango unaonekana una mapepe. Una matatizo gani?
Kaka, nishaharibu kaka.
Umeharibu nini? Si ndio unipangilie sasa kichangu?
Si muda tumeachana pale. Katika pita zangu sina kutana na Shinuna. Afu kama unavyojua ndugu yangu Kibendu, Shinuna kashakula sana hela zangu. Kaka, kashakula hela zangu sana. Ndio nikamwambia bwana sikia, leo tumekutana hapa mimi sikuelewi. Mguu wako, mguu wangu mpaka geto. Ndio nishike mkono, tuondoke, sina kaniponyoka. Ndio kuniponyoka nikasema mimi sio kweli. Siwezi kuwa mjinga. Tena cha kumuungia mpaka kwao, nafika kwao sijauliza. Ndio hata kitofa nikapeleka. Yaani hapa ninavyokuambia ndugu yangu, sijui kama nimeua au yule mtu ni mzima.
Nashukuru hali ya mgonjwa ni nzuri, amezinduka,
Asante dokta, asante sana.
japokuwa tu amebaki na jeraha hapa. Zeni, shida imebaki kwamba kumbukumbu zake ndo amepoteza.
Dokta, ina maana uwezi labda ukafanya kitu ili mdogo wangu awe sawa, kumbukumbu zirudi?
Yes. No, haimaanishi kwamba kumbukumbu zake zimepotea mazima, hapana. Kumbukumbu zake zitarudi, sema taratibu. Ya, kwa sababu hapa tumekuandikia dawa ambazo utachukua baada ya kuruhusiwa mgonjwa ataenda kutumia nyumbani. So kadri atakapokuwa anatumia kumbukumbu zake zinarudi taratibu. Sawa.
Mimi nashukuru katika hilo dokta, lakini naomba jitihada zako kwa hali na mali ili mdogo wangu arudishe fahamu zake. Nakuomba sana daktari.
Wewe usijali, ni kuzingatia tu matumizi ya dawa. Utakapokuwa anatumia dawa vizuri vile ambavyo tumekuelekeza, hata recover tu taratibu.
Sawa, nitajitahidi katika hilo.
Na kuandikia hizi dawa. Yes, utapitia hapo dukani utachukua ukatumie nyumbani.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, zingatia kuhusu kula, ale vizuri, anywe maji vizuri, zeni na hizo dawa ale kwa wakati.
Sawa. Asante dokta.
Ah, sawa.
Kazi njema.
Asante.
Sasa wewe mwanangu, una uhakika wowote kama umemuua au ni mzima? Eh? Kinachokufanyia ukimbie nini sasa?
Siwezi kuishi tena kwenye mji kaka. Naomba niondoke.
Yaani wewe kama una uhakika hakuna sababu yoyote ya kuondoka. Kwa nini unataka kukimbia mji wakati una uhakika na kesi? Eh? Oa. Ni hivi, mimi ngoja niingie mtani kwao nikamcheki. Kama atakuwa amekufa, mimi nakuja na kupangilia kichangu uondoke. Kama yupo hai, haina sababu. Kwa nini ukimbie bladi? Eh? Acha mapepe, ingia ndani.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Ingia ndani, mimi nakuja sasa hivi. Fanya hivyo.
Kibendo, karibu. Karibu.
Nisikilize Shinuna. Najua umeshuhudia kila kitu ulipoingia ndani kwangu. Kwa hiyo nimekuja kukupa onyo. Ulichokiona mule ndani baki kwa asili yako. Kama nikija kusikia umemwambia mtu yoyote mwingine, ama zako ama za kwangu mimi Shinuna. Na nikwambie tu, kama ukiropoka Shinuna, umeona kilichomkuta yule, kitakukuta na wewe pia.
Unajua Kibendo, mimi sikuelewi kabisa. Yaani maneno unayoniambia siyaelewi kabisa yani. Mimi na wewe tumeonana wapi? Lini mimi nilikuja nyumbani kwako? Na nimeona nini?
Kwa hiyo unajizima data, si ndio?
Unajifanya uelewi kitu. Wewe mimi mtu mzima ujue na akili zangu timamu ujue kichwa changu. Wewe usiniletee zeshen. Kwa hiyo unajifanya hujui chochote, si ndio? Wewe mimi sijaona focus, nimekuona wewe mwenyewe umeingia ndani kwangu na umeona kila kitu. Sasa nisikilize. Hii haina mjadala. Yaani wewe ukiropoka tu, mimi naishi na wewe.
KIBENDU, mimi sikuelewi kabisa yani. Naona tu unanichanganya. Yaani unanihadisia vitu ambavyo mimi sivifahamu. Unamaanisha
KIBENDU, kuna jambo lilofanyika mimi sijalipenda. Rafiki yako Ramso alichokifanya kiukweli amenikwaza sana. Haiwezekani mtu unakuja kumpiga nyumbani kwao alafu pasipokuwa na sababu ya msingi. Na hata kama wangekuwa na mambo yao basi wangemalizana huko na sio hapa nyumbani. Kiukweli sijapenda. Ona imepelekea paka mdogo wangu amepoteza kumbukumbu kabisa pale alipo. Yaani hakumbuki chochote na haelewi chochote. Lakini sababu ni Ramso. Shinuna kuna jambo aliniambia kuhusu wewe.
Shinuna amekwambia nini madam? Eh? Amekwambia nini Shinuna?
Kwa bahati mbaya au nzuri hakumalizia sentensi yake. Kwa hiyo sijajua kitu gani alichokiona kwako. Hivyo basi nilikuwa nataka kujua Shinuna aliona nini nyumbani kwako.
Cha kushukuru amepoteza kumbukumbu. Natakiwa nifanye kila njia mtu yote asijue ukweli huu.
KIBENDU, nakuuliza wewe, Shinuna aliona nini nyumbani kwako?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Shinuna hajaona chochote nyumbani kwangu. Kama amekwambia kitu basi atakuwa amekudanganya. Sijui umenielewa?
Shinuna sio mtoto mdogo. Ana akili zake timamu mdogo wangu. Ule ugonjwa umekuja baada. Lakini mimi najua kabisa alikuwa anamaanisha. Naomba uniambie ukweli KIBENDU. Kuna kitu gani alichokiona nyumbani kwako?
Kwa una force, si ndio? Alafu nikwambieni tu kitu kimoja. Sitaki mnifuatilie katika maisha yangu wewe na mdogo wako. Elewa kwamba hajaona chochote.
KIBENDU. KIBENDU.
Mama. Mama. Nashi. Jamani. Oh. Jamani. Ah.
Mwanangu Somoe.
Mama.
Hai.
Mama nimekumiss.
Hata Hata kunipigia simu mwanangu kama unakuja.
Sasa mama jamani, hapa si kwetu.
Ungetukuta tumesafiri je?
Bana, mimi ndo nishafika na nimekukuta.
Ungeniambia mwanangu, angalau ningekuchinjia kwa furaha.
Ila mama, unajua kazi zangu. Yaani ukipata likizo tu unatumia fursa hapo hapo. Kwa hiyo nilipopewa likizo nikasema hapa nikamwone mama na dada nimewamisi.
Haya, huyo Nashi umemkuta?
Mimi hapa sijamkuta mtu, nimefika nimeita, nimegonga. Nikasema baba tutakuwa wametoka niwasubirie tu hapa nje.
Yaani nyie huyu mtoto. Yaani kutwa kiguna njia. Ah, mimi nilienda zangu vikoba. Nikamwambia mwenzangu naomba nisubiri hapa. Kumbe nimetoka tu na yeye akauwasha moto. Ah, haya mwanangu, karibu ndani.
Asante.
Karibu ndani. Karibu mwanangu. Ni ugeni tu. Na ufunguo tunawekaga tu hapa jirani.
We.
Sema ndio hivyo kutokujua.
Jamani, yani ningejua singekuwa nimeshaingia zangu ndani.
Sasa angekwambia nani mwanangu?
Na mimi sasa hivi hapa nishakuwa mgeni.
Karibu mama, karibu.
Asante mama.
Ah, nimefurahi sana kukuona mwanangu, karibu.
Nikumisi.
Njoo mwanangu.
Oya Kibendu. Vipi mshikaji wangu, mbona sikuelewi? Umekuja umefika umekaa hapo. Kama nimeua niambie basi mimi nichekeche ndugu yangu. Au unataka nikafie jela ndugu yako?
Haujaua Lamso.
Oya Kibendu ndugu yangu. Naomba uniambie ukweli. Sijaua?
Lamso, ndio hujaua. Ila Shinuna amepoteza kumbukumbu.
Sasa kaka, kama Shinuna akapoteza kumbukumbu, dada yake sitanichukulia maamuzi magumu mimi?
Hapana, hawezi kuchukua maamuzi magumu. Mimi dada yake nimezungumza naye na anavyoonekana ili swala amelipotezea kabisa. Kwa hiyo mimi ninavyoona hakuna sababu official wewe ya kukimbia. Wewe kaa fanya mambo yako fresh tu. Lakini Lamso, mimi nataka nikuulize kitu.
Bila shaka kaka, niulize.
Hivi unaikumbuka nyimbo ya Hussein Machozi?
Kaka, Hussein Machozi ana nyimbo nyingi kaka.
Ile nyimbo inaitwa Kafia Ghetto.
Ndio naipata.
Sasa ndo kimfano sasa official. Lile tatizo lingekutokea wewe, wewe ungefanyaje? Yaani inamaanisha ungechukua maamuzi gani kwa yule mwanamke?
Kaka, hilo tukio lingenitokea mimi, kama ingekuwa ni mchana, basi ningesubiri usiku. Kama ningetokea usiku, basi usiku huo huo nisingelaza damu, ningeuchukua huo mwili ningeenda kuutupa. Ila kaka, mbona umeuliza swali gumu hivyo? Tatizo gani kwani?
Lamso, kitu nilichokifikiria hapa, yaani kwa mfano Shinuna angekubali kuja geto kwako, alafu angekufa ndani, wewe ungechukua maamuzi gani?
Mama, sasa hivi ishakuwa usiku sana mamangu. Tungeenda tu ndani kupumzika. Alafu ikifika asubuhi tutaenda kumtafuta. Kwani mama, kwani Nashi waga ana kawaida ya kutokulala nyumbani?
Hapana. Na hilo ndo linanipa shaka. Hana kawaida hiyo. Nashi kweli ni mtembeaji sana, lakini anarudi nyumbani mapema. Lakini hii ya leo mwanangu sijui amekutwa na nini. Atakuwa wapi?
Sasa mama, yaani unaweza ukakaa hapa ukawa una pressure, unawaza. Kumbe mwenzio yuko waka hana hata mawazo, anajua mwenyewe atarudi nyumbani saa ngapi. Unajua yule ni mtu mzima eh? Pale alipo anajua baya na zuri na anachokifanya anakijua. Wewe unaweza ukakaa huko una pressure wewe unamwaza mtu, kumbe mwenzako hana hata habari. Anajua nyumbani atarudi saa ngapi. Kwa hiyo mama, anachotakiwa sasa hivi tuende tukapumzike. Sawa mama. Asubuhi tutajua nini kinaendelea, tutamtafuta, tutampata inshallah.
Haya mwanangu.
Nisikilize Shinuna, siku zote siri ni ya mtu mmoja, siri haiwezi kuwa ya watu wawili hata siku moja. Umeona kila kitu ndani kwangu, siwezi kukuacha ukiwa hai.
Hapana Kibendu. Kibendu, naomba usiniue. Naomba uniamini, sitomwambia mtu yoyote yule. Sitatoa siri. Kibendu usiniue.
Hapana Shinuna, nakuua Shinuna, Shinuna nakuua.
Usiniue Kibendu, please nakuomba. Kibendu usiniue.
Wewe Shinuna, una matatizo gani? Sina kuuliza wewe una shida gani?
Ndoto.
Asa hiyo ndoto gani mdogo wangu iliyokufanya usiku huu wote upige kelele? Ni ndoto ya aina gani?
Nimeota yani Nimeota kuna mtu amenishikia kishoka. Ananipiga nacho. Ila simfahamu.
Sawa. Pole mdogo wangu. Mimi najua kabisa kwamba sasa hivi uko sawa. Na hata wewe mwenyewe hilo unalitambua, si ndio? Sasa usipende kujirundika vitu kichwani mdogo wangu. Afya yako haijakaa sawa. Una matatizo ya kichwa. Na unajua kabisa mimi napambana kwa ajili yako ili wewe urudi katika hali yako ya mwanzo. Kwa hiyo usipende kuweka mawazo. Sawa? Haya, naomba upumzike.
We! Shinuna jamani, shoga yangu nilikomisi. Mambo. Shinuna. Yaani nakwambia huko nyumbani naona hakukaliki. Nasema kukikucha tu niende kwa shoga yangu nikamuone tukapiga story jamani, nilikumisi za hapa.
Kwani tunafahamiana?
Yaani mimi tunafahamiana? Bwana, hebu acha utani bana. Mbona unakuwa hivyo? Au ndo ukasema safari ya kija nitafanya surprise kama simjui? He, usinifanyie hivyo mwenzio. Hem, niambie, Nipe umbea umbea hapa, nilikuwa nimepamisi nikasema hapa nikija kwa shoga yangu moja kwa moja story zote za hapa mtaani nazipata.
Unaweza kuniambia tulionana wapi?
Tunaonana wapi mimi na wewe tena jamani? Dasubira.
Somoe.
Dada jamani.
Mtoto mbaya wewe. Huonekani.
Nipo.
Ah, sio kweli. Haya, toka lini?
Nimekuja toka jana.
Yaani Somoe unakuja toka jana, unashindwa hata kupita hapa kweli jamani?
Sasa unajua mama alinimisi, kwa nikasema kukikucha cha kwanza mguu hapa. Sasa cha ajabu nafika hapa lakini kila ninapomuongelesha shoga yangu unaona kama sijui ndo utani, sijui ndo nini tena anajifanya anijui. Shinuna kweli jamani.
Somoe, huyu mwenzio sio kwamba anakutania. Yuko serious, yuko sawa.
Kivipi?
Shinuna amepoteza kumbukumbu.
He?
Kwa hiyo hata wewe inawezekana kweli amekusahau. Wewe acha tu.
Yaani imekuwaje kuwaje yani mpaka amekuwa na hali?
Unajua hiyo siku mimi nilikuwa nafagia fagia hapa. Sasa ghafla naona huyu anatoka huko mbio anakimbia. Ikabidi sana nimstopishe, wewe vipi? Baada ya yani sijamuuliza, naona mkaka amekuja na tofali akampiga nalo kichwani. Lakini kwa maelezo yake mwanzo alisema kwamba sijui alikuwa na mwanaume, sijui ana mahusiano, sijui nini nini. Sasa hata sikuelewa, si mambo ya vijana unayajua. Sikutaka kuyatilia maanani. Lakini mwisho wa siku ndio yule kaka akaja akampiga. Ndio kama unavyomuona hivi.
Jamani poleni.
Shapoa mdogo wangu.
Shinuna. Pole. Nisomoe.
Shinuna, umkumbuki Somoe? Si Somoe huyu rafiki yako.
Kwa hiyo huyu kijana amemchukulia hatua gani?
Sasa Somoe nafikiri nitafanyaje? Saa hizi tuanze kupotezeana muda, tufunguliane kesi, tukipinzane mahakamani, si sawa na bure tu. Mimi nimemwachia tu Mungu.
Kwa hiyo hata pesa matibabu hajatoa.
Hata kuonekana aonekane, na hata alipo simjui. Ila mimi nachoshukuru nilimchukua mdogo wangu nikampeleka hospitali, na sasa hivi kidogo naona kama kuna matumaini ambayo mimi nayaona.
Sasa hivi kidogo afadhali. Takaa sawa shoga yangu. Usijali sawa. Utanikumbuka kidogo kidogo. Na alivyokuwa mpole ndo mimi nikashangaa na kuja hata sichangamkiwi.
Sasa Shinuna unavyomjua alivyokuwa wa moto hivi kweli ulipofika ningesikia tu makelele ningetoka mbio.
Basi sawa dadangu, kijaribika kitu. Kwa kuwa mimi nitakuwepo hapa nyumbani kwa likizo hii.
Mimi nitakuwa na wewe sawa kwa sawa, bega kwa bega. Yaani nitahakikisha mpaka kumbukumbu zake zinarudi. Yaani nimesikitika sana kumuona na hali kama hii.
Mimi nitashukuru Somoe kwa sababu sasa hivi nashindwa hata kufanya mizunguko yangu, nashindwa kutoka kwenda mbali. Huyu namwachaje? Lakini kama utakuwepo nitashukuru.
Basi usijali, hilo limeisha.
Basi haya, ngoja nikuandalie kitu chako.
Hai, mambo gani?
Bila kujua.
Mimi niko sawa.
Najua kuna kitu na kimisiji. Nakuletea.
Unaona? Nisomoe.
Manashi! Manashi! Manashi!
Wewe vipi? Eh? Kuna nini? Haya, niambie. Kuna nini? Eh? Ish.
Mama Nashi,
Nashi. Nashi amekuwaje?
nilikuwa naenda kule kibarani kwangu kwenye matuta, nimemkuta Nashi, sijui amelala au amekufa.
Nashi wangu amekutwa na nini Nashi?
Kule twende nikupeleke, twende nikupeleke
Wapi? Nashi wangu kimemkuta nini Nashi? Nashi wangu amekutwa na nini jamani? Yaani mwanangu Nashi, hebu tuende huko.
Mama, nini?
Nashi.
Nashi kafanyaje?
Nashi sijui amekutwa na nini. Wamemkuta huko kwenye matuta amelala Nashi. Mwanangu sijui amekufa, sijui yupo hai. Twendeni, twende.
Wewe Nashi yuko wapi?
kule kwenye matuta kwenye kibarani kwangu.
Oh.
Twende twende mama.
Nashi. Twende mwanangu, twende. Twendeni. Mwanangu.
Mama, mama, mama tulia kwanza.
Mwanangu.
Mama tulia kwanza mama. Mama, hiyo sio salama kwako, huwezi kumshika mamangu.
Mwanangu amekutwa na nini? Mwanangu amekutwa na nini?
Mama. Yaani hapa tulipo hatujui kama wewe ni mzima au amekufa mama. Tulia kwanza mama basi. Mama, ngoja kwanza tupige simu polisi au daktari aje kumwangalia mamangu, sawa? Tulia. Mama saidie kumshika. Mama pole.
Poleni sana. Ndugu yenu hatunaye tena.
Mwanangu.
Mama usilie. Mama usilie mama.
Mwanangu.
Mama usilie mama. Mama usilie.
Kwa uchunguzi zaidi, mwili unatakiwa ufike hospitali ili achunguzwe, kisha ndio mnaweza mkaendelea na prosesi za mazishi.
Mama usilie. Mama nyamaza. Mama basi.
Mwanangu.
Karibu.
Vipi?
Nashi. Sasa mbona umekuja bila taarifa mchumba wangu? Eh?
Nikwambie? Nakwambiaje wakati nataka nije kufumania?
Kwa hiyo naamini kwamba mimi utanifumania. Nisikilize. Mimi humu ndani nipo peke yangu. Sipo na mtu yoyote. Karibu.
Wewe vipi Kibendu wewe? Wewe unanichukuliaje? Unanichukulia kama demu wako sio?
Oya, hapana mwanangu official. Si unajua mimi niko zangu ghetto mwanangu, nimechili nimelala mwanangu. Kwa hiyo nilikuwa nahisi bado nipo kwenye usingizi kichangu naota. Nisamee blood mwanangu.
Si unaona sasa? Ndio maana nakwambia kama unachanganyikiwa sasa hivi mwanangu. Sema yote tisa, mimi kuja kwa jambo hili moja tu. Moja kukupa taarifa kuhusu Nashi. Nashi amefariki.
Oya wewe. Wewe upo serious unachokiongea kichangu?
Nashi amefariki babu, na inavyosemekana amekutwa polini, ametupwa. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mwili wake upo hospitali unafanyia uchunguzi. Maana inavyosemekana iko kifo chake kuna mtu ambaye amesababisha.
Oya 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 wewe Lamso. Oya, kwa hiyo unataka kuniambia kashajulikana huyo mtu alomuua Nashi?
Hajapatikana, ila anavyokuambia mwili wake unafanyia uchunguzi.
Ah. Oya, baridi kichangu. Haina noma.
Basi sawa, mimi nilikuwa nakupitishia hizo taarifa tu. Hapa yenyewe ninavyokuambia naelekea kwenye mitikasi yangu. Kama vipi utanipigia baadaye simu tuelekee huko msibani.
Poa, sio kesi kichangu.
Poa, haina noma.
Poa.
Kibendu,
Shinuna, mambo?
Poa.
Samahani. Tukaongea hata dakika moja.
Sawa, haina shida.
Shinuna, naomba unisamehe sana, maana nimekukosea. Hivyo haikuwa maamuzi yangu, ila ilikuwa ni hasira na ghadhabu zilinipelekea mpaka nije kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi ni binadamu, hivyo nahitaji kusamehewa pale ninapofanya makosa. Shinuna, naomba unisamehe sana.
Kwani Lamso, umenifanya nini hadi unaniomba msamaha?
unaenda wapi Kibendu? Huna sababu ya kuondoka, kwani wewe sio sababu ya kifo changu. Yupo mtu aliyehusika.
Unachokisema ni cha kweli eh? Niambie, niambie nani alosababisha kifo chako? Niambie.
Mimi ndo nimesababisha wewe hadi uko kwenye hiyo hali, umepoteza kumbukumbu zako kwa ajili yangu. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Hivyo Shinuna, naomba unisamehe sana.
Usijali Lamso, mimi nilishakusamehe. Kama Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe, mimi ni nani hadi nisikusamehe? Kwa hiyo usijali, usijali kabisa.
Okay, sawa Shinuna, kama unisamehe.
Sawa, kuwa na amani.
We Shinuna, tatizo nini?
Hamna shida.
Hivi unajua umenitisha mdogo wangu. Haya, mbona umetoka sasa hivi na sasa hivi umegeuza? Kuna shida gani?
Alafu ulitoka na mwenzio Somoe, lakini naona umerudi peke yako.
Mwenzangu amepata matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Dadake Nashi amefariki.
Oh, Lamso. Lamso. Oh. Lamso. Wa mwanetu.
Oa, Kibendu, vipi mshikaji wangu?
Tulia. Nisikilize Lamso. Nataka uninyoshe maelezo. Nadhani unafahamu kila kitu kuhusu kifo cha Nashi. Hivyo basi, nataka uniambie nani alomuua Nashi? Nani alosababisha kifo cha Nashi?
Sasa Kibendu, mimi naelewa nini kuhusu Nashi? Mimi nilichokielewa huko nilipotoka huko nija kukupa taarifa mtaani kwako kwamba Nashi kafa. Sasa nakukuta mtaani kwangu huyo anikunja. Sasa mimi naelewa kitu gani kuhusu Nashi?
Lamso, mimi sio mtoto. Mimi nina akili zangu timamu. Hadi unakuja kunipa taarifa kwamba kuna mtu amesababisha kifo cha Nashi, wewe utakuwa unafahamu kila kitu. Oya, Lamso, mimi sio mtu mzuri mwanangu. Oya, mimi nishapagawa kichangu. Oya, niambie nani alomuua Nashi? Niambie!
Kibendu, mimi nishakwambia sielewi chochote kuhusu Nashi. Hebu niache basi. Mambo gani unaniletea mshikaji wangu haya? Yaani nakuja mtaani wangu nakuja ananikunja kunja tu. Oya, ndugu yangu, mimi nishavurugwa na kwangu. Kuleta taarifa kwamba ya msiba kuhusu Nashi isiyo ndo sababu. Si umeelewa?
Lamso, mimi nafanya haya yote kwa sababu nampenda Nashi. Kiukweli nimeumizwa sana na kifo chake. Kwa hiyo ulivyoniambia tu kwamba kuna mtu amesababisha kifo, nikaona nije kufanya kitu kama hichi, huenda ukawa unafahamu nani alomuua Nashi. Nimeumia sana. Nashi ameondoka kipindi bado namhitaji. Labda nikwambie, sijakusudia kusababisha kifo cha Nashi.
Wewe. Nashi amefariki?
Ndiyo dada. Tena amekutwa mapolini, anaonekana ameuliwa. Wakati ananikimbiza nikaingia chumbani kwa Kibendu.
Shinuna kuna jambo aliniambia kuhusu wewe.
Shinuna amekwambia nini madam? Eh? Amekwambia nini Shinuna?
Wewe Shinuna. Sasa. Kwa hiyo na huo msiba uko wapi?
Msiba upo nyumbani kwao, ila mwili umpelekwa hospitali kwa uchunguzi zaidi, na baada ya uchunguzi ndio utarudi nyumbani kwa ajili ya mazishi.
Jamani. Mbona ghafla hivi? Hivi Shinuna, unataka kuniambia mdogo wangu ukumbuke chochote?
Kuhusu nini?
Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu gani? Ile siku ya tukio ile kuna kitu ulitaka kuniambia, lakini kwa bahati mbaya au nzuri haukuweza kumaliza maneno yako. Sasa sijui ulitaka kuniambia nini, na ndio maana nakuuliza, hamna kitu chochote ambacho nakikumbuka?